Miongoni mwa stori ambazo zinaendelea kumake headline hasa katika mitandao ya kijamii ni kwamba watoto wa Zari the Boss Lady, yani Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan, walionekana wakiwa katika kitanda lakini wakifanya ibada ya maombi na kumwombea bibi yao pamoja na baba yao ambaye ni Diamond Platnumz, pia ni CEO wa WCB ambaye yuko nchini Marekani kwa ajili ya tour ya A Boy from Tandale. Sio kesi ni kwamba baada ya kupostiwa video hiyo, Diamond Platnumz akaja akashuka pale akaachia comment inayosema hivi, "Playing for you guys as well", yani akimaanisha kwamba na yeye huwa anaombea watoto wake. "Papa love you so much", kwamba baba yenu pia anawapenda nyie sana sana, alafu akaweka emoji za kopakopa. Lakini baadaye kuna shabiki akaja akadrop comment akasema hivi, "Zari, we know it's you", alafu akaweka emoji ya kucheka, yani akimaanisha Zari tunafahamu kwamba ni wewe. Umeona kwamba huenda Zari amewatuma wale watoto wafanye ibada ya maombi kumwombea baba yao. Lakini baadaye Zari the Boss Lady akaja akashuka akaachia bonge la comment akienda against na yule dada ili kumwelezea zaidi nini kinachoendelea katika familia yake hasa katika upande wa maombi. Zari the Boss Lady aliandika ujumbe wa Kiingereza ambao baadaye itabidi nije nikuchinchie kwa lugha ya Kiswahili. Aliandika hivi, "Praying in my home is a lifestyle, something we do every day", kwamba kuomba Mungu katika familia yake ni lifestyle yake ambayo kila siku lazima waifanye. They speak to their dad and grandma every day. They have that connection. That's why they pray for them just like they pray for mama or brother and the cousin sisters. I don't see why your peanut sized brain has to always produce negativities ideas off this page. Take your negativity elsewhere. Kwamba akimaanisha hivi, they speak to their dad and grandma every day, kwamba wanaongea kila siku na bibi yao pamoja na baba yao kama vile wanavyomwombea mama, dada na kaka zao na ndugu wengine katika familia. Ndio maana haoni cha ajabu watoto wake kumwombea baba yao. Na pia akawaasa mashabiki ambao ni wa Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz kwamba waache kuweka mawazo yao yasiyokuwa na msingi au mawazo hasi kuhusu watoto wa Diamond Platnumz ambao ni Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan, na kuchukua mawazo yao hasi na kuyapeleka katika peji nyingine, isiwe peji hii ambayo ameposti picha nzuri na ujumbe mzuri ukaonyesha watoto wakimwombea baba yao. Tunafahamu familia nyingi zimekuwa zikimsahau baba, lakini familia ya Diamond always inaonekana kumkumbuka baba yao, hasa watoto Princess Tiffah na Prince Nillan huwa wanamwombea sana baba yao, ikiwa ni mafunzo bora kutoka kwa Zari the Boss Lady. Pia nasi wasanii wengine pia kuwafundisha watoto wenu njia nzuri ya kuwaombea wazazi wao, hasa katika mafanikio ya kazi zao wanazozifanya sehemu tofauti tofauti. I go by the name of Chopper 95 na hii ni Hot Chamber TV, na kusi usiache kulike, kucomment, kushare pamoja na kusubscribe, kisha na kuwasha notification bell kwa ajili kwa kwanza kupata habari na matukio tunayopost hapa Hot Chamber TV. I sign out. Take care.